Ulipo.
Good morning, my brother Fred Ndimuli.
Ambie ni nini kinaendelea ulipo?
Habari ya leo?
Salama sana.
I hope uko salama wa salmin.
Zaidi ya hapo bwana.
I hope mambo yako mazuri pale katika jumba la Cape Media ukiwa katika maeneo ya Muthaiga North Road. Nipo Mombasani kama unavyoona, nimetulia, joto lanipiga kweli kweli, lakini tayari nishaamka, nimepiga chapati zangu pale. Inaitwa nini? Mbaazi za nazi nimepiga, viazi ninapiga vya karai, napiga na kaimati, napiga na zaitwa nini zile bajia. Napiga zote na chatini pia zimekuwa ndani na ukwaju. Kwa hivyo nashukuru sana. Otherwise, thank you so much. I am reporting live from BandariMaritimeAcademy. Right here, it's going down in the next few minutes because it's 9:13 right now. So in the next like 47 minutes tutakuwa tunaanza rasmi program yetu ya leo. And today is all about voices and not violence. Yani tumekusanya vijana kutoka vyuo tofauti tofauti katika jiji hili la Mombasa, wamekusanyika tayari katika eneo hili. Tunakwenda kuzungumza kuhusiana na maongezi. It is important to discuss, to talk, to have conversations. This is not about political parties, it's not about tribes, it's not about religions, it's about young people coming together kusema kwamba jamani, uchaguzi unakaribia na mara nyingi kunakuwa na mijadala ambayo inaleta mihemko mingi na vijana wanapandwa na ghadhabu, lakini tunasema kwamba tunaweza kukaa chini tukaongeleshana, tukaongea kama taifa, tukaongea kama vijana, tukapata kujua vipi tunaweza kusonga mbele bila vurugu, bila kuchoma majumba, bila kuharibu magari, bila kuleta ghadhabu ambayo inaleta hasara. That's why we are here and this is all about voices and not violence. So ni mjadala kama ulivyosema pale awali kwamba unaletwa kwako na Radio 47 pamoja na TV47 na shirika la DW la utangazaji kutoka Ujerumani. Tayari washafika hapa, tuko nao na wale ambao ni wasemaji watakuwa wanasema nasi. Andrine Kilemi atakuwa anaongoza mjadala huu kutoka TV47, kadhalika DW pia kutakuwa na Bruce Amani ambaye pia atakuwa anaongoza huu mjadala. Hussein Khalid atakuwa pale pia kuweza kusema nasi. Kadhalika tutakuwa na uongozi kutoka kaunti ya Mombasa na pia tutakuwa na wanablogu, tutakuwa na watu wa mitandao. This conversation is wide and this is just the beginning. Ndio tunaanza, ndio mwanzo. Mkoko umealika maua, inaitwa Maoni Mtaani. Kwa hivyo ni kikao cha kwanza tu, tunakwenda kukianza katika muda mfupi ujao. Mimi mwenyewe ndugu yako chairman Alex Mwakideu nitakuwa MC kwa siku hii ya leo kwa ajili ya kukuletea moja kwa moja matangazo haya ya Maoni Mtaani. Fred Ndimuli.
Asante sana Alex Mwakideu, mtangazaji wetu wa Radio 47 ambapo yuko kule Mombasani, anatuambia kuna hafla ambayo inakaribia kuanza asubuhi ya leo, wanaita Maoni Mtaani. It's a partnership between Radio 47, Cape Media and Deutsche Welle from Germany. And the main objective is to introduce and promote Maoni Mtaani among audiences, and they seek to bring together young people to discuss, to raise their voice on how they will approach the next elections. We'll be bringing you more from Mombasa in subsequent bulletins, and if we get an opportunity, we may be linking up with them or even cutting it live. So do stand by for that.